Kwa kawaida katika jamii likisikika jina mchawi huwa huleta picha ya tofauti, na mara nyingi mtu akiitwa mchawi hupelekea kuogopwa, lakini hii ilikuwa tofauti zaidi ya miaka 28 iliyopita nchini New Zealand, ambako walikuwa wakimtumia mchawi aliyefahamika kwa jina la Lani Brocklesby katika kutatua changamoto za kijamii, huku wakimlipa mshahara kama wafanyakazi wengine wa serikali. Serikali ya New Zealand iliamua kumtumia Lani kama mchawi mkuu wa serikali yao. Lani aliajiriwa na manispaa ya jiji la Christchurch chini ya New Zealand ili atoe msaada wa jamii. Mshahara aliyokuwa akilipwa ni takribani dola 16,000 za Kimarekani kwa mwaka, ambazo ni sawa na shilingi milioni 37.4 za Kitanzania. Miongoni mwa mambo aliyowahi kuyasaidia ni kuita mvua kipindi cha ukame, kusaidia timu za mpira wa miguu nchini humo ili ziweze kupata ushindi katika mashindano yao, japo baadaye alisitisha kusaidia timu hizo baada ya timu moja aliyowahi kuisaidia kukosea masharti na kupelekea kufungwa, jambo ambalo lilipunguza kuaminika kwake. Mwaka 1972 alihamia nchini New Zealand na kufanya makazi katika mji wa Christchurch, ambako alituma maombi serikalini akiomba aajiriwe kama mchawi mkuu na kulipwa mshahara, jambo ambalo mwanzo lilikataliwa na serikali ya New Zealand. Baada ya maombi yake na ombi hilo kukataliwa, alikuwa akifanya maonyesho mtaani akiwafanyia watu miujiza ya kichawi na wengine kuwasaidia katika matatizo mbalimbali yaliyokuwa yakiwasumbua. Ndipo alipofika mwaka 1990 aliyekuwa waziri mkuu wa New Zealand kwa wakati huo, Mick Murray, alimtangaza rasmi kuwa mchawi mkuu wa serikali. Alianza rasmi kulipwa mshahara mwaka 1998. Historia inaonyesha kwamba Bwana Lani ndiye mchawi wa kwanza duniani kulipwa mshahara kutoka serikalini.